Niachie hata 100 bana nikabia. Takuwaje sasa? Mwenyewe nitakufanya mambo yangu. Kabia 100 lakini basi fuli. Bidi sasa kamvuke sister kule, niachie hata kama ni 100, nijue nitafanya nini sababu mida yenyewe basi da. Da sio. Lakini acha tu nimwage. Wadenge. Wadenge.
Mwanangu.
Ah, vuka basi. Wadenge.
Mwanangu.
Ah, harakisha basi, yenyewe nataka kuanda mambo yangu kule bana, mida yenyewe mchafu wewe. Ah.
Siku hizi wanaita baba yao kama mtoto wako.
Kisha bana, mida mbaya buda.
Ah, nini mwanangu? Jamani, mbona kwa hivi mtoto wangu siku hizi?
Sasa buda, mimi nakuomba 100 nikabia buda. Ah.
Mimi si nikwambia mwanangu, mia sina, si huwa mimi nakupa kama inacho.
Sasa ulikuwa tarajia nikaombe nani kama sio wewe? Ah.
Hali yangu yenyewe unaiona. Sio kama mimi ninacho mimi nakupangia mwanangu, ama nataka nikufanyie vipi ndio ujue kweli mimi ni babako.
Sasa buda, ukisema hivyo ulikuwa tarajia kamwombe nani mimi? Ah, ulikuwa tarajia kamwambie nani?
Jitume mwanangu, tume kazi yenyewe wewe ufanye hapa nyumbani ukijafika 100, mimi ninacho nakupa.
Ah, basi cheki buda. Basi cheki. Mimi navuka tu anga zangu napitia kwa sister pala akanifanyia fresh. Lakini hakikishe kurudi hapo. Hakikisha ushaandaa kila kitu. Kurudi hapa ni kupiga dimba, tulia mimi.
Mwanangu. Mimi nikupikie mimi babako.
Tabidi sasa.
Siku hizi kweli.
Sawa. Mimi ndo natoka basi, lakini kirudi kila kitu kiko tayari.
Haya. Shauri yako.
Ah, mimi ndo naenda basi.
Wewe nani? Siku hizi hao mtaka kuniua mchukue nyumba muuze. Utakuja kuta nafukuzwa mimi hapa na sijui kuendelea nini. Haya. Nenda. Niende kupumzike ndani.
Ndo ile siku hizi mwanangu, yani sielewi yani. Unga yenyewe mpanda. Yaani maisha yako juu mwanangu, yani nakuta tu shoga tu yani mwanangu. Mara unga uko juu, mara nini. Yaani mara nini, yani life yenyewe ndio hiyo mwanangu. Kazi yangu yenyewe ya kubageni, yani kubangaiza mwanangu. Yaani life siku hizi yani sielewi yani. Ndinyo kwenyewe hapa yani sielewi tu achokora kibeo mwanangu. Life siku hizi sijaandaa mwanangu. Yaani urahisi wa siku hizi yani simuelewi yani. Hii life yani tuenda wapi yani. Yaani sielewi mwanangu yani.
Acha nimpigie huyu mwanangu msichana. Maana ndugu yake ni kama tabia mbaya. Yaani mtoto ananiongelesha maneno ya jazba kama mimi ndugu yake. Ana adabu sana. Ngoja nimpige huyu ndugu yake anaenda huko hata akombe mimi. Adabu sana. Hello.
Halo. Naam baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Hatujambo.
Kuna huyu kakako hapa ameniongelesha maneno ya jazba, hata mimi namshangaa. Ameniomba 100 hapa, nikamwambia sina mwanangu. Kufanya kazi hafanyi, yeye ni kuja na kusumbua na kula na kuomba 100 kutoka. Sasa hapa mimi nishamnyima hapa. Na anasema nakuja huko kwako.
Yuaja huku?
Kija mwanangu nakuomba usimzoeshe vibaya, mwache afanye kazi, usimpe hata shilingi.
Oh, sawa. Haya, sawa.
Hana adabu sana mtoto. Nafikiri wanataka kuniua wauze nyumba hii. Pumbavu sana.
Ah, usijali baba.
Haya mwanangu. Haya, asante.
Haya, asante pia.
Mtoto bwana wataniua hii nyumba, mimi na wasiwasi nayo mimi, wataiuza tu.
Ah, mwana kwaje?
Oza sana barida.
Ma fresh. Sana tu. Mambo fresh sio?
Karibu ndinyo mwanangu. Naambiaje mtaa?
Ah, mtaa fresh mwanangu, huko vipi?
Barida tu mwanangu.
Naona umetulia maskani hapo.
Bana kontinyo mwanangu hapa.
Au sio? Yo.
Naambiaje umpotea mwanangu?
Ah, ya maisha bana.
Shughuli.
Ya maisha bana, amepotea hivyo mjengoni huko.
Karibu ndinyo mwanangu.
Ah, kama vuka kwa sister lakini nikasema acha nipitie maskani mwanzo.
Hii basi maskani yangu mwanangu, ndinyo yangu.
Usioelewa tena.
Napomo.
Ah. Kwa na fomu lakini mwanangu.
Bora.
Kwa na fomu lakini kubwa.
Chore mwanangu.
Kwa na mchongo fresh lakini. Sasa mimi nivuka pale kwa sister. Kanaangushia hata kama ni gana bana, unajua tumesota sana. Hata kama ni gana na susu pia nitakuwa nishashikilia pitie maskani kule chukue mzigo. Tuje tuwagwagie fresh tunafanya biashara. Unajua sasa kazi bigieni kwa hivi tu bila biashara. Ah, mwanangu tutaona kama hatuna chochote tunafanya. Sawa, chekeaje mwana? Sitachekeana bana, acha mimi nivuke huko huko.
Sana jini.
Ah, tutachekeana tu yani.
Huyu mwana amenichorea fomu poa mwanangu. Acha mimi nizamie maskani. Tachorea ndo napenda mimi.
Afadhali hata ameniamsha, acha nifuefue. Angalau sije nikapatwa kama sijamaliza mambo yangu. Kama jirani nao kamba zote ushazitumia. Ah.
Wewe dada. Wewe.
Wewe nawe kamba ulikuwa waja upite.
Ah, sasa lazima niite vipi?
Poa.
Wewe dada. Nimekuja kwako shakorofishana na mdingi huko. Je, kakupigia simu ama vipi?
Mlikuwa mpangana nimpigie simu?
Sasa mimi nakuuliza tu mambo ya rais wajibu ovyo sio?
Wewe wajua wewe ukija hapa huwa una shida zako. Sema unataka shida una gani leo? Una shida ipi?
Ninamwambia mdingi aniachie hata 100 kule wanibania. Sasa mimi nimeamua kutoka kule nije kwako, naja kwa sister yangu.
Ufanye?
Bado naendelea ama wewe niachie 100 bana, mdingi akanishawishi kule.
Yaani wewe watoto wadogo wakija wakiomba shilingi 10, 20 wapewe. Wewe mtu mzima na akili zako zote wataka 100.
Ah, sasa mimi
Baba sina 100. Kama utapita ndani uchukue chakula ule upite. Kama ataka 100.
sasa mlikuwa matarajia niombe nani? Mimi shamkorosha dingi kule, mwambia niache miana bana. Nikamwambia aje kwa sister. Sister pia wewe unaniletea hizo.
Hata vilema wanaomba pesa barabarani. Wewe ni nani? Una miguu yako miwili, una mikono yako miwili, una kila kitu chako yani cha kutosha. Usienda kazi, ukae ukifikiria nina sister kule nina 100. Kaka, sina 100, lakini sitakunyima chakula. Ingia ndani, kuna chakula hapo ukule, ukimaliza ukanyage kubwa kubwa.
So chakula iko ndani sio?
Pita. Mimi mwanzo nina shughuli zangu.
Ingia ndani sister. Alright. Sasa sema chakula, chakula nini? Isibili hizi, tarajia nifanye nini mimi? Itanitosha kweli?
Kwa hivyo hata kumbe una shukrani kumbe.
Ah, shukurani gani? Eka chakula, eka chakula, hii haitoshi.
Wewe fanya hivi.
Ah.
Wewe kula maembe, ushike njia zako ukasema na babako huko. Mimi sitaki kupigishwa pressure, nina zangu tayari za ndani.
Mimi nakuletea pressure tu.
Tumeelewana? Unajua wewe ukija hapa lazima unipandishe akili kichwani. Hebu toka. Kula maembe uchomoke ende zako.
Sawa, nikula nakula lakini bado utanipamia.
Ah, nitakupa 100 maana una mikono. Na sahani langu liweke vizuri hilo.
Ah, sahani gani leo?
Watu wengine wamechoka tu kuvuta mibangi, yani maisha yenyewe magumu. Mtu mwenyewe asang'ang'ana apate pesa, yuenda kufanya vitu vyake hata havieleweki. Hebu toka usiniibie.
Kama sina pesa taja.
Toka, kuna pesa za shemeji yako hapo, sije ukapita nazo manake sikuamini wewe.
Ah, sister. Kula nishakula. Pesa shaninyima, mimi naenda fanya mambo yangu huko, lakini msinifuatilie maisha yangu.
Tusikufuatilie. Hatukufuatilii.
Msinifuatilie maisha yangu.
Hatukufuatilii, lakini uchunge sana manake huko nje ni ulimwengu ndio uko huko. Kama utaenda kujitafutia kazi, kama utaenda kuiba, ukifa sisi tutapata kulia, tukuzika, tukusahau.
Ah, mimi mambo hayo usiniletee. Mimi nakwambia msinifuatilie maisha yangu.
Hebu nenda, mimi na kwa nguo zangu. Tena msalimie baba huko, kwa heri.
Salimia budako mimi.
Ah, pressure tu. Hata ya kufua pia imenitoka. Tena imenikoroga huko. Sasa ni kazi zangu. Mwili wenyewe ni uma mwanzo. Ah. Oh.
Maidia, mbona umeboeka hivi?
Mume wangu, hebu kaa chini kwanza. Yaani mimi hapa nilipo tena navurugwa. Yaani hata sijielewi. Ah.
Kivipi?
Si huyu kakangu ametoka hapa sasa hivi muda si mrefu. Ankuja hapa na makelele yake akanitibua tibua wewe, nasikia sijui hata nasikia nini hapa nilipo. Ah.
Ah, lakini si ni kakako tu yule.
Kakangu lakini huoni vile yanisumbua. Yaani atokea huko mtu mzima aje hapa eti ataka sijui, yaani atoke huko na shida zake aje hapa niambie eti ataka pesa.
Lakini yule itabidi umchukulie vile vile anapenda tu. Unajua yule ni kakao, alafu yule ni hustler yule naye. Itabidi mambo mengine umuelewe. Sasa alikuwa anataka nini?
Yeye amekuja hapa anasema ataka 100, mimi mwenyewe hiyo 100 yenyewe ilikuwa sina. Sasa mimi ningemfanya nini? Nikamwambia achukue maembe hapo wale, anachukua kijiko kipisi kimoja pia nayo ankasirika ameacha hapo.
Sasa ndio nakufanya mpaka unaboeka hivi.
Tena isitoshe alipokuwa tukaa hapa yaniambia eti kama sitampa hiyo 100 baba pia anakataa kumpatia, atafanya chenye atafanya apate pesa hata kama ataiba. Ah, akiiba akichomwa sisi tutabaki na nani? Hata kama alieleweki lakini kakangu bado.
Kaka shemeji naye da. Sasa mambo mengine, lakini mambo mengine unakaza tu. Unamuelewa tu shemeji yako, shemeji yangu ule, na yule ni kakako eh. Sasa itabidi mambo mengine acha tu nitaongea naye. Nitamuona huko barabarani nitaelewana vile itakuwa. Kama anataka umia kweli. Lakini hajafika hapa nawe saa zingine jichanganye, muelewe tu naye. Sasa hapo unajipata ma stress bure, mambo mengine ni ya kawaida tu.
Mimi hata sina stress. Stress ni eti aende huko aibe, ashikwe.
Unajua mahasla zile
Haya, mimi nitafanya nini? Nitabaki na nani? Wenyewe tuzaliwa sisi wawili tu, sijui hata
hapo sasa, lakini haizi fanya. Oh, ndio maana nakwambia ungemwambia tu aningojee hapa ninadunda.
Mimi sikujua kama unakuja sasa hivi, pia uelewi kama waja saa ngapi au saa ngapi ya.
Ah, lakini usijali. Mimi nitaongea naye kwa usikasirike kasirike hivi. Sawa. Acha nitamcheki hivi.
Ah, sawa basi karibu. Sijui upumzike kidogo alafu nikupe chai.
Ah, wewe andaa andaa, mimi niko maskani huko nje. Nikimaliza wewe unichukue.
Ah, wanaume bwana, sasa hivi tayari ashafika na bado yuenda maskani.
Ah, usijali, hakuna mtu anaweza kufanya maneno manini.
Ah, bora kwa maskani msiibiwe.
Ah, usijali wewe. Abduli. Abduli. Hebu njoo haraka. Abduli.
Nakuja.
Wewe unafanya kuta muda wote huo.
Mama enda kucheza.
Sasa kuita mara tatu hiyo. Vipi? Umekula?
Ah.
Wewe umekula, si ndio?
Ah.
Asubuhi enda shule?
Ah ah.
Ai. Kwa nikitoka na wewe unafuata unafanya mambo yako. Umeenda madrasa?
Ah ah.
Nikitoka unafanya mambo yako nyuma, si ndio?
Ah.
Sasa nini unataka sasa? Sio kama ule uncle yako, mjomba wako yule si mtu mzuri unafikiria. Unasikia? Yule sifuate mambo yake yule. Yule ukimwona mwanzo mpishe sana na mbali yule. Mpishe sana mbali yule. Kazi zako ni kuja hapa na kusumbua mamako hapa kila siku hapa nataka mia, nataka mia. Yuko anaweza fanya kazi yule. Hebu mwanzo shika. Kimbia unichukulie crate ya 100 hapo ya Airtel. Alafu kuja uchukue chakula kula. Sawa? Kimbia basi. Watu wengine. Shemeji, nakuona unapita hivi bila
Bwana wa mahali kidogo huko chini. Nimechelewa mida yake sio, ndio ilikuwa niko mbio hata sijakuona lakini.
Lakini saa zingine ukipita unaangalia hapo na huko. Wengine
Ah, sawa, lakini unajua akili kule itakuwa kwenye itakuwa imelenga.
watu wa maana tuko pale saa zingine shemeji, vipi wewe?
Si mbaya lakini kwa uko mzima.
Jana nasikia ulikuja hapo hata vurugu fulani shemeji. Nini mbaya shemeji?
Yaani nilifika kweli ilikuwa na shida kidogo. Unajua kule mjengoni nilipokutana na Buda kule. Sasa unajua hali yangu mimi, sina mambo.
Jana nakuta hapo wife amekasirika, kuna stress kibao. Nauliza nakuwa ni wewe. Kwa hiyo unakosa nini shemeji? Mbona sikuelewi? Nakuona unakuwa kama
Shemeji, mimi kusema ukweli, ile shida yangu ni kama waijua. Kazi sina. Sasa jana Buda namuomba mia kule. Ambia Buda basi sasa niko vibaya, niachie hata mia mimi niende nikajicheke mambo yangu. Ah, sasa akanikorofisha nikasema basi haina shida.
lakini wewe shemeji unajua
Acha mimi nifike kwa sister kule. Nikaangalia basi kama sister naye atanifanyia nini. Sasa jana kufika kule sister naye akaniambia mambo mengi, alisema mambo mengi mpaka ananikosea.
si mambo mengi shemeji. Unajua watu wengine wakikuja kama kuna busara pale ndani. Pale kwa shemeji yako. Alafu sikia. Wewe shemeji wewe si mtu mkubwa kabisa wewe. Wewe sasa unafanya kazi. Kazi ndio wakosa, si ndio? Wakosa kazi. Sema tu kama wakosa kazi, mimi kuangalia nini ba. Unajua ni sisi vijana ni sisi. Hata japokuwa mimi shemeji yako lakini bado. Sasa sikia, wewe sio watafuta kazi. Wewe ulikuwa unataka mia, si ndio?
Hata kamia bana.
Sasa kupata mia haitakusaidia, lakini sikia mimi nakupatia mchongo shemeji. Wewe sio unataka kazi? Ha?
Taka kazi.
Sawa, nitakutafutia kazi. Alafu zile mambo zenu za kinini kuja pale ndani kuleta vurugu.
Mimi hata sikuleta.
Achana hizo.
Wana shemeji pale hata sikuleta vurugu. Unajua hii tu ni vile nilikuwa siko fresh ndio maana nikaingia na kelele pale ndani.
Stimu shemeji za kusumbua hizo, stimu hizo. Achana mambo, achana mihadarati. Shika hii mia, alafu kama unataka kazi, jitayarishe. Kazi utapata. Taangalia maskani kule kwa ile kampuni yetu yote ingia mahali, sawa? Lakini jaribu kubadilika shemeji.
Sawa, lakini sasa hauna hata kitu kingine ya kuongeza kidogo tu hapo.
Wewe ishia bwana. Wewe unakupata mia na bado unalalamika. Dadako akule nini sasa?
Sawa lakini shemegi, asante. Acha mimi niwawe kwa maskani hapo.
Manu.
Alafu tarudi nyumbani nitasalimia basi dadangu hapo na Uncle Abduli.
Manu.
Tawasalimia wote basi.
Alafu badilika shemeji, mimi nakwambia hii life mwanangu. Mimi nakwambia tu kama mkubwa wako.
Sawa.
Sawa?
Sawa shemegi bana. Mwema.
Ah, afadhali hata umeingia. Ulikuwa wapi?
Kwani umeenda kucheza?
Lakini Abdul mwanangu wewe, hujui masaa ya kucheza na masaa ya kuja kula.
Kwani umekuja kukula mama?
Ukae mpaka jua lifike huko, ulikuwa karibu kufika chini ndio kumbuka kama kuna kula, si ndio? Haya, pita huko ndani mwanzo tulie. Sasa nataka kupatia maagizo hapa.
Mhm.
Unisikize vizuri na mwanzo shika masikio. Umeshika vizuri? Sasa mimi natoka, maanake kwa nimekungoja kutoka saa 6 hujafika mpaka saa hii. Mimi natoka naenda hapo nyuma kwa chama. Wewe utachukua chakula ule umalize, uoge. Ufanye nini?
Nioge.
Ufanye nini?
Nioge.
Basi nje nipate haujaoga mpaka usiku. Uoge umalize na usiende mbali. Nikirudi nitakuja kwenda kupika sapa, umesikia?
Haya.
Haya, mimi nimetoka. Wewe kula tena ule vizuri, sitaki kuja pata uchafu hapa chini.
Haya.
Haya, kwa heri.